Asante kwa kuchagua Special For You TV kuwa wa kwanza kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Bwana, mimi nikushukuru sana sana kwa kuwa karibu na Special For You TV. Jina langu Jack Special once again. Ukinicheck katika ukurasa wa Instagram natumia Jack Special underscore one. Jack Special kama hii unayoitazama hapa chini inaitwa Jack Special underscore one. So ukinicheck pale unaweza ukanifollow na pia ukani DM tukazungumza mawili matatu, lakini kubwa zaidi ninalokuletea hapa ni kuhusiana bado na vita vinavyoendelea Ukraine na Russia huko, mambo yamekuwa ni mengi sana, lakini kubwa sana ni kuhusiana na maisha ya Putin kuingia na mbwa na kukutana na baadhi ya watu wake wa karibu ambao nadhani ni waziri na wengineo, mkuu wa majeshi na wengineo wengineo. Hivi unadhani mpaka amekuja na mbwa mpaka pale ni vituko ama ni vitu gani? Hem, tutazame kwanza hii video mwanzo mpaka mwisho ya Putin alivyoingia na mbwa mpaka hapo. Mambo yamekuwa ni mengi. Unadhani hao watajisikiaje? Tumsikilize kwanza hapa, tuangalie Putin ilivyokuwa.
Мне сказали, что вы хотели посмотреть его. Пожалуйста, я вам представлю. Отлично форма.
ありがとうございます。
Спасибо большое. Она очень действительно бодрая.
非常にお忙しい中、
Еще раз хотел вас поблагодарить за то, что, несмотря на вашу занятость, вы нашли время встретиться с газетой Ёмиури и японским телевидением.
犬を秋田犬をですね。
Это Юме, собачка из Акита. Мы очень рады видеть ее в бодром виде.
されるようなことがあって、ちょっとびっくり。
Мы немножко испугались и даже удивились, что с самого начала будет у нас такая встреча.
Правильно испугались, потому что она строгая собака. Ну, очень много народу здесь, эти камеры работают, софиты светят, фотоаппараты светят. Она выполняет охранные функции.
いつも大統領はああいう形で守って。
Я думаю, что всегда она вас так вот защищает.
Yes, unadhani hao viongozi wanajisikiaje labda, alafu video zinachukuliwa na kuweza kupostiwa sehemu mbalimbali katika ma station, ma TV, amekuja na mbwa ho ho ho. Hiyo ni kuonyesha ubabe na kwamba anawachukulia poa tu kwamba ni watu wa kawaida kwa sababu yeye ni president ama ni vipi? Lakini hayo ndio maisha ya mzee Putin bwana, ni maisha fani sana anavyoishi. Yani yeye ni muindaji, ni mtu yani ni mambo yake ni hayo tu, kupenda penda wanyama, vitu kama hivyo ndivyo anavyopenda, yani kufanya yale mambo ambayo watu wengine ama marais wengine ambayo hawayafanyi, kwenda kuwinda, kutembea tembea huko, kufanya hivyo. Sasa kama unavyoona amevyoingia na mbwa hapo, na mbwa huyo anabweka kweli kweli. Of course anamsikiliza, akimwambia kaa, anakaa, anampa chakula, fanya nini. So mimi nimeamua kukuletea hayo ili uweze kuyaona maisha ya Putin kwa ufupi tu kidogo tu, ili uweze kuongea. Naitwa Jack Special kutokea Special for You TV. Jina langu ndio hilo. Ukinicheck katika ukurasa wa Instagram natumia jackspecial_1, lakini namba ya simu iko hapo chini kwenye description, unaweza ukanicheck hapo, alafu tukafanya moja mbili tatu kwenye WhatsApp. WhatsApp only, no call. Ukipiga call haitaingia mtu wangu. For business only. Kama unataka kufanyiwa biashara, kutangaziwa, unaweza ukafanya hicho kitu hapo, kuchukua hiyo namba kwenye description. Apart from that, yeah, we living. But tuombee Ukraine, lakini pia tuombee wa Russia kwa sababu unajua mambo yanavyokwenda kuwa makubwa zaidi ndipo mambo yanavyozidi kubadilika. Mimi naitwa Jack Special na kurudia tena, nimerudia mara nyingi lakini lengo ni kuweza kuzungumzia, unadhani hao viongozi pia kama Putin ameweza kufanya kitu kama hicho hapo, kuingia na mbwa, wanasei? Na unadhani baada ya mbwa yule kupelekwa huko ndani na Putin kubaki ama kurudi hapo na kukaa nao, ni kipi unadhani walikuwa wanazungumza tena zaidi ya kumsifia mbwa wako mkali? Mbwa wako anabweka. Tumekubali. Nimeona kabisa mbwa anabweka vizuri, huyo mbwa mkali kwako mtu haingii. Yaani unakuta sifa sasa unapewa, Putin anabaki anacheka tu, anafurahi. Lakini moyoni anajua kabisa hao watu sio watu wangu. Unajua huyo ni mchinja chinja, anaweza akakupiga. Anyway, mimi sina mengi, sitaki kumhukumu mtu, maisha yake ni maisha yake, so yangu ni yangu. Naitwa Jack Special once again.